Kufuatia ule mgomo unaoendelea katika soko kuu la kimataifa la Kariakoo, ambapo umeambukiza masoko mengine katika mikoa mbalimbali Tanzania, likiwemo soko la Dodoma, kule Mwanza, Mbeya, Arusha na baadhi ya mikoa mingine. Wengi walitamani kusikia kauli ya vyama vya upinzani ama chama kikuu cha upinzani Chadema juu ya mgomo huu. Je, wao wanaungana na wafanyabiashara au wao wako pamoja na serikali? Sasa mwenyekiti wa chama cha upinzani Freeman Mbowe kwa mara ya kwanza ameongea juu ya mgomo huo na kuonyesha upande ambao yeye anaona yupo na ni sahihi. Mbowe ameongea akiwa kule Manyara kwenye ziara anayofanya ya mikoa kadhaa kadhaa. Tumsikilize hapa.
Waarusha wamefunga maduka, Wanjombe wamefunga maduka, Makambako mpakani na Zambia wamefunga maduka, Dodoma wanaendelea kufunga maduka. Mimi Mbowe na chama chetu tunawaunga mkono wafanyabiashara. Hii serikali haisikii bila kuchukua hatua mkononi. Na mtambue kitu kimoja, ndugu zangu wa Haydom, hawa wafanyabiashara wanavyolalamika, wanasema jamani, mmeweka kodi zimezidi. Sisi mkitupa kodi tunalazimika kuongeza bei ya bidhaa zetu tunazowauzia wananchi walaji. Hawa wananchi walaji nguvu ya kununua tena hawana. Tunakuwa na akiba na stoku ya bidhaa haziuziki, watu hawana fedha. Punguzeni makali haya. Hii jamaa haisikii. Ni hivi, wa viongozi wa serikali, wacha rais, unajua rais yuko mbali, anasema huyu ni mkuu wa nchi. Hawa mawaziri, wakuu wa mikoa, makamishna wa TRA, hawa watu hawajui gharama za maisha. Wanapata mshahara, posho za kutosha, wanatibiwa bure wao na wake zao na watoto wao. Wakila mvinyo vibaya wanaumwa uwengu huko, wanaenda India kwa kodi zako. Hawa wanapewa nyumba za bure za serikali, wanalipiwa umeme, wanalipiwa mpishi, wanapewa vinywaji vya wageni nyumbani bure. Gari yao hawajui kununua mafuta ya gari, hawajui kupanda basi, hawajui kulipia simu. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo hawa watu wanapofanya, wakisikia watu wanalalamika gharama ya maisha, hawa hawaelewi. Sasa wafanyabiashara wa Tanzania wanaamka, na tunawaombea Mungu waendelee kukomaa hivyo hivyo, ili serikali hii ianze kuwa sikivu.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.